Ndio mimi nimekuja hapa jameni, kama ndugu yenu kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali vile tulitengeneza serikali 2013, vile tulitengeneza serikali 2017. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, safari hii mkubali tutengeneze serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Muko tayari? Muko tayari? Na mimi nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa. Tumesema ile mpango ambayo hatukutimiza ya Big Four, ile ilikuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana, ile mpango ilikuwa na mambo ya kilimo, ile mpango ilikuwa na mambo ya matibabu. Mimi nimeipanga sawa sawa. Katika mpango yetu ya Kenya Kwanza tumesema ajenda yetu namba 1 ni kushughulikia mambo ya uchumi. Wale majamaa wengine wanataka tubadilishe katiba, tumewaambia wacha mambo ya katiba ingoje, vyeo ya viongozi ingoje, mamlaka ya viongozi ingoje, wangoje kwanza tupange uchumi ndio hawa wananchi wapate afueni. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kapenguria na West Pokot, mnakubali ati mambo ya wale ati tubadilishe katiba ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Ndio. Mimi nawauliza jameni, tumesema kama Kenya Kwanza tunaanza kubadilisha uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Watu wengi wanahangaika, bei ya mbolea imepanda, bei ya mbegu imepanda, bei ya maziwa imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya unga imepanda. Ni kweli ama si kweli? Hawa majamaa wa handshake wameharibu serikali yetu. Wakati kabla ya handshake 2018 bei ya mbolea hapa ilikuwa inauzwa 2800. Leo bei ya mbolea ni shilingi 6,500. Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Leo bei ya unga ni shilingi 230. Hawa jamaa wa handshake wameharibu, wajaribu. Wakwende nyumbani, wasikwende nyumbani? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Wale wanasema waende nyumbani nione kwa mkono. Waende nyumbani kabisa. Ama namna gani? Tunawaelewa? Ndio mimi nawauliza watu wa West Pokot. Tumesema kama Kenya Kwanza tunataka kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbegu, ya mbolea, tumsaidie mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, aweke pesa kwa mfuko, na vile vile chakula ipatikane kwa wingi, ili tupunguze gharama ya maisha na kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Ndugu zangu, tunakubaliana? Mimi nawaambia, unajua shida kubwa tuko naye hii Kenya ni kwamba viongozi wengine kama huyu Kitendawili na wenzake, hawa ni watu ambao hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza wewe mtu ya Kapenguria, kama wewe unamwambia mtu mwenye hajawahi kulala njaa hata siku moja ati aende apunguze gharama ya chakula, si atazunguka mpaka Yesu afike kabla hajajua atafanya nini? Huyu Kitendawili ako na mpango ya kupunguza gharama ya maisha? Nyinyi mkipima, huyo Kitendawili ako na mpango yoyote? Ndio mimi nawaambia ndugu zangu, watu wa West Pokot, mkubali tuwasaidie wakulima wetu. Wakulima, tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wakulima wetu, watuzalishe chakula ya kutosha ili tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nataka vijana wa West Pokot munisikize. Vijana mko? Mbona sikii sauti yenu? Vijana mko? Sikizeni my friends. Vijana wa West Pokot, tulikuwa na mpango ndani ya Big Four ya mambo ya manufacturing na housing. Ilikuwa ni ya kupangia nyinyi ajira, lakini hawa majamaa wa handshake waliharibu, wakatukoroga, wakatupeleka BBI, wakatupeleka reggae, alafu wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama?
Ilikwama haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu.